Zimefanya mazungumzo na kambi ya Fei, lakini kwa wiki iliyopita muda ambao tajiri alikuwa nchini kwa maana ya Mo Dewji, tulipata taarifa kwamba ofa ya Simba ilikuwa juu zaidi ya Yanga. Yani Mo alikuwa ameweka ofa ambayo ilibiti Yanga, lakini nachojua mpaka sasa hivi ni kwamba Fei bado hajasaini Simba wala bado hajasaini Yanga na bado hajasaini mkataba mpya na Azam. Kwa hiyo tunasubiri kuona ni nini ambacho kitatokea baada ya ligi kumalizika, kwa sababu tunajua Azam nadhani wamebakisha mechi tatu. Kwa hiyo baada ya mechi tatu tutasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitakuwa kinatokea. Unajua wachezaji wengi wanaamua future zao pale ambapo msimu unakuwa umemalizika. Kwa hiyo nadhani ni jambo la muda, lakini ninachoamini ni kwamba Feitoto anaweza kuswitch. Tunaweza kumuona anarudi Kariakoo kwa maana ya Simba au Yanga, popote anaweza kwenda.
Fahamu kwamba Feisal Salum ukizingatia na umri wake, Azam pia imemwekea mkataba mnono sana. Kwa unavyomuona kipaji chake Feisal pamoja na umri wake pia, itakuwa upande gani kuchagua kati ya pesa lakini pia kuchagua ili kuendeleza kipaji chake?
Mimi nadhani kati ya Simba na Yanga popote atakapokwenda ni sehemu sahihi. Simba ni timu ambayo ina project mpya na project yao imeclick kwa namna moja ama nyingine. Wanacheza vizuri sana, tayari wana structure ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kama anakwenda pale anakutana na kundi lenye vijana wengi kama yeye, anaweza kufanikiwa pakubwa, atakuwa na heshima kubwa, fan base kubwa ataipata kwa sababu Simba ni timu kubwa na anaweza akaachieve vitu vingi sana. Kiukweli sijajua kama Simba watabaki na Mutale kwa sababu Mutale ndo mtu ambaye amekuwa ananionyesha kwamba ana uwezo wa kucreate, ana uwezo wa kufanya vitu vitokee kama namba 10. Lakini ukimtazama Fei ni much better kwa sababu Fei ni risk taker, anaweza kushoot from long range, ana uwezo wa kuassist kwa jinsi ambavyo anajisikia na anafunga magoli. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunasema ni complete kwa namna moja ama nyingine. Kwa kama unampata Fei, Jean Charles huwa unamweka pembeni, Mpanzu unamweka pembeni, tayari una kikosi ambacho ni kizuri. Na hapo una backup ya mtu kama Kibu Dennis. Yaani mwalimu anaweza akawaza kwamba leo nianze na Mpanzu, kesho nianze na Kibu Dennis. Au kesho Jean Charles au apumzike, Mpanzu aanze na Kibu. Umeona? Na Feitoto. Inakuwa ni timu ambayo ni nzuri, ambayo iko competitive na inaweza ikapata matokeo. Kwa upande wa Yanga, possibly Azizi anaondoka Yanga. Possibly Azizi anaondoka. Sasa kama Azizi anaondoka, then Yanga wanahitaji replacement. Tumeona nowadays Pacome anatumika pembeni, Max Nzengeli anatumika pembeni, Mzize anatumika pembeni. Kwa hiyo mtu pekee ambaye amekuwa anacheza kwenye position ya number 10 kwa ajili ya creativity na hayo magoli ni Stephane Aziz Ki ambaye msimu huu hatujamuona akiwa kwenye ubora wake kwa 100%. Tayari Wydad Casablanca wameweka ofa, wanamhitaji na inawezekana na kuna asilimia kubwa kwamba anaondoka. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kupata replacement na sio tu replacement, proper replacement. Sasa ukiangalia mbadala sahihi wa Aziz, moja kwa moja utawaza jina la Fei. Ni kijana wao, amekuwepo kwa muda mrefu sana. Yes, yaliyotokea yalitokea, lakini nachoamini mashabiki wa Tanzania hawanaga adui wa kudumu. Uliona mashabiki wa Yanga walivyomvaa, baadhi ya mashabiki wa Yanga walivyomvaa Fei baada ya kuondoka Yanga. Hao baada ya kusikia Fei anarudi ndo wanamkaribisha. Kwa hiyo always mashabiki wanazipenda timu zao, sio wachezaji. Wanampenda mchezaji kwa sababu anaitumikia timu yao. Akiondoka nao wanamwacha, akirudi wako naye. Kwa hiyo kwangu mimi ninachowaza ni kwamba Fei akienda pale position ya yeye kucheza iko pale, na tactically Yanga bado anamhitaji Feitoto, na siamini kama Fei anaweza kwenda pale akahitaji muda wa kuadapt kwa sababu Fei anajua kila kitu Yanga. Korido zote anazijua, anajua atokee wapi aingilie wapi. Idadi ya wachezaji wengi pale anawajua. Amecheza nao Jobu, ukimwangalia mtu kama Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathiri Yaya basi Njoka, angalie watu kama kina Khalid Aucho amecheza nao, wanamjua vizuri, wanafahamiana. Vijana wengine ambao wako pale akina Kibwana Shomari wanajuana, akina Israel Mwenda, yes hawajacheza pamoja kwa maana ya club level, lakini ukimtazama Israel ni Mtanzania, Fei ni Mtanzania, wanaongea lugha moja. Kwa hiyo akifika pale nadhani hahitaji kuadapt. Umeona eh? Hahitaji kuadapt. Bana, anayepiga ni nani hapa? Mwangalie huyo.
Bangula.
Huyu bwana huyo.
Huyu jamaa ni kaka yake na Elie Mpanzu bwana, alikuwa ananipigia. Nadhani unamuona, ala ni Kibangula Igo Mpanzu. Sijui alikuwa anazungumza nini. Niwe nitamcheki baadaye. Niambie ndugu yangu.
Sawa, tuanzie hapo hapo kwa Mpanzu. Tunafahamu sasa hivi ameonekana kuimbwa sana kwa mashabiki wa Simba lakini pamoja na Yanga. Watu wengi wameanza kumfananisha na Pacome wakisema kwa sasa hivi kwa kiwango ambacho amekionyesha Elie Mpanzu, Pacome atasubiri sana.
Mimi ninachojua wote ni wachezaji wazuri, wachezaji wazuri sana sana, na aina yao wachezaji ni kama inafanana. Wote ni ball manipulator, wanapenda kumanipulate mpira, mpira ukae mguuni, watembee, utafanya kazi ya ziada kuchukua mpira. Wana pace wote ukiwatazama. Comparison ni kwa sababu aina yao ya wachezaji inafanana, lakini watu wanataka kukumbuka kwamba Pacome amefanya hichi misimu mitatu mfululizo. Msimu wa kwanza alikuwa mchezaji bora wa ASEC wa msimu baada ya kuipeleka timu yake nusu fainali. Alikuwa MVP. Wamemleta Yanga, msimu wake wa kwanza ameuwasha kweli kweli. Wote tunajua alichokuwa anakifanya kwenye ligi ya ndani na klabu bingwa mpaka Yanga wanafika quarter final. Umeona? Msimu huu tunaona namba ambazo ana produce akiwa yuko timamu. Namba ambazo ameproduce Pacome bado Mpanzu hajaziproduce. Ni mchezaji mzuri sana, mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Lakini niseme kwamba comparison ni sahihi kuwepo pale, lakini inabidi tusubiri Mpanzu afanye hichi anachokifanya misimu miwili mfululizo. So Pacome tayari tumemwona misimu miwili mitatu mfululizo anafanya hichi. Umeona? Kwa hiyo natarajia baada ya misimu miwili mitatu huu mjadala utakuwa kwenye position nzuri sana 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 sana. Ila wote ni wachezaji wazuri na wote nawakubali sana. Nadhani nimekujibu vizuri sana.
Sawa, tuhame kwa Mpanzu, tuhamie kwa Jean Charles Ahoua. Naye zinaonekana kung'ara sana hasa kwa huu msimu wake wa kwanza wala wa Aziz Ki ambao aliweka kwenye msimu uliopita. Tunaweza ukasema kwa hiki ambacho anakiendeleza, endapo Simba ikawa bingwa msimu huu, yeye akawa MVP.
Binafsi mimi au akiwa MVP sitoshangaa. Sitoshangaa. Kuna contenders wengi ambao unaweza ukaweka kwenye hicho kinyang'anyiro, wachezaji wengi ambao wameperform. Kwa mfano ukimtazama Hamza ni beki, unatarajia afunge magoli 10, unatarajia afunge magoli 5 kwa msimu. Ikitokea ni bahati mbaya, lakini tunampima kwa nini? Tackling, interception, jinsi ambavyo anafanya kazi yake ya kiulinzi, kwa comfortable akiwa na mali mguuni. Je, huyo hastahili kuwania tuzo ya MVP? Kuna mtu anaitwa Shomari Kapombe, aisee ana msimu bora sana. Je, hafai kuwania tuzo ya MVP? Dickson Job anawasha akiwa na Yanga, yuko pale ametulia. Clement Mzize unaona namba anazoproduce. Kwa hiyo kuna contenders wengi ambao unaweza ukaweka kwenye hicho kinyang'anyiro, lakini anachokifanya Jean Charles Ahoua msimu huu ni kitu kikubwa sana, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni underrated sana kwenye ligi yetu. Yaani anafanya kazi kubwa lakini ni underrated. Yaani watu bado hawajaelewa Ahoua ni mchezaji wa namna gani. Lakini kwa watu wenye IQ na mpira wa miguu watakwambia mchezaji kama Ahoua ni mchezaji wa kisasa. Unajua watu wengi na hususan mashabiki wengi wa Simba wanataka kumuona Ahoua akiwa ni carbon copy ya Chota Chama. Chama sio Ahoua. Ahoua ni risk taker. Umeona? Ahoua haogopi kupoteza mali kwa kuriski kupiga pasi. Chama alikuwa ni slow but sure. Ni ball manipulator, atauchukua mpira, ataukokota, atakuja mtu atamkata, atachagua engo, ataweka pasi yake balance kwamba inafika. Lakini Ahoua ni risk taker. Pokea mpira anawaza kuachia. Kama unavyomuona Aziz Ki, kama unavyomuona Bruno Fernandes, kama unavyomuona KDB, ni ma risk taker. Wanaachia. Chama pale unamuona David Silva, pale unamuona mtu kama Mesut Mustafa Ozil, watu ambao wana uwezo wa kumanipulate mpira kweli kweli. Anakuwekea godoro pale, anakulaza. Hao sasa ndo Chama. Na wabongo wengi sana wanapenda aina hiyo ya wachezaji, watu ambao wanalamba vienga. Lakini my friend, ukitaka kuiona Simba ambayo inafunga magoli na create nafasi, lazima umuone Jean Charles. Game ya Simba na Mashujaa Game imekuwa ngumu, game imewadindia Simba, hamna creativity.
Ndio.
Watu wanataka kusema Simba bila Ahoua, maana kama haieleweki.
Ni kama pengo linaonekana.
Akirudi akifunga magoli matatu, hapana, huyu mchezaji wa kawaida bwana. Wanalishwa maneno na baadhi ya watu ambao
Basi nikurudishe hapo kwa Elie Mpanzu. Zimekuwepo tetesi kwamba huenda Elie Mpanzu yupo Simba Sport Club kwa mkopo. Tetesi zimekuwa zikisemekana sana huko mtaani. Na je, kama ikiwa Elie Mpanzu yupo Simba kwa mkopo na akaondoka msimu huu, itaathiri kikosi cha Simba Sport Club kivipi?
ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, mchezaji muhimu ambaye kila timu nchini ingetamani kuwa naye, Elie Mpanzu. So hutamani kumwachia mchezaji kama huyo. Kama itatokea watamwachia, and then watakuwa kwenye nafasi ngumu ya kuwajibu mashabiki, kwa sababu ni nadra sana kupata quality yake. Yaani baada ya kumpoteza Miquissone, Simba wamehangaika karibu misimu mitatu minne hawajapata quality ya Miquissone. Nao wamekuja kupata quality kwa Elie Mpanzu. Ukimpoteza kizembe inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea
Sawa, jana tumeshuhudia mchezo mwingine Tanzania Bara, Simba dhidi ya KMC, na ameweza kuibuka na ushindi, lakini licha ya ushindi aliyopata, lakini bado clean sheet imekuwa tatizo sana. Ni mechi nyingine mfululizo Pinpin Camara anapoteza clean sheet. Ni tunaweza tukusema ni kama kuna namna ubora unapungua
kwa Kamara. Kamara ni mimi nimezungumza kitu leo asubuhi kwenye kipindi nikasema nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi Kamara ni golikipa wa daraja gani? Kipa mzuri sana au ni kipa wa kawaida ambaye anacheza kwenye timu nzuri yenye defense nzuri? Unajua baadhi ya watu hapa wanaweza wasinielewe, lakini mimi ukiniuliza sifa za mchezaji mzuri na mkubwa ni zipi, nitakwambia mwendelezo wa kufanya vizuri, consistency. Wachezaji wakubwa wanapimwa kwa consistency. Yaani leo unamsifia Lamine Yamal kwa sababu anakupa leo, anakupa kesho, anakupa kesho kutwa. Ila mimi kuna makosa kama manne ambayo nayakumbuka ya moja kwa moja, mechi kama nne. Mechi ya Simba na Coast, zile bao mbili, sare ya 2-2, Simba akadondosha alama 2. Mechi ya dabi Simba anafungwa 1-0, makosa yake kaenda kuanua mpira, kaurudisha uwanjani, watu wamefunga, Simba kadondosha alama 3. Umeona? Mechi ya jana ni kosa pia. Yes, defense ilifanya makosa lakini na yeye alichangia. Should have done better. Kuna mechi nyingine kama mbili sikumbuki. Makosa juu.
makosa
Mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Masri, goli la kwanza lile lilofungwa, makosa ya moja kwa moja. Lakini akiamka vizuri, anakupa mechi, anafanya saves, kila mtu anashika kichwa. Kwa kuna muda anakupa mechi nzuri, kuna muda anazingua. Ina maana kuna lack of consistency hapo katikati. Kuna namna anakosa mwendelezo wa kufanya vizuri. Ndio maana nimesema nashindwa kuelewa Pinpin Camara ni mchezaji mkubwa au ni mchezaji wa kawaida ambaye anacheza timu nzuri. Bado sijapata, maybe tusubiri tuone next season ni kitu gani ambacho anaweza kufanya.
majibu.
Ila binafsi mimi natamani kuona Pinpin Camara akiwa na consistency, kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa, tunajua national player wa Guinea. Consistency, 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 mwendelezo ndo kila kitu. Wachezaji wakubwa wanapimwa kwa mwendelezo.
Tunarudi kwa Diarra ambaye huko nyuma yeye mpaka sasa hivi ana clean sheet 14. Musa Pinpin Camara ana clean sheet 16 kama sikosei.
Kumbe
Ulikuwa hujui. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, huenda tukamuona Diarra akarudi kwenye ile confidence yake na huenda akatetea kuwa kipa bora kwa hiki ambacho anakifanya Kamara.
Kwa bahati mbaya ligi yetu kipa bora anachaguliwa kwa clean sheets nyingi. Yaani ukiona clean sheets nyingi, wewe ni kipa bora wa msimu. Kwa kumbe hapa katikati kuna utofauti wa clean sheet mbili au? Bana. Bana mbona kasheshe sasa?
Vita ishakuwa kubwa
Hii vita ishakuwa kubwa. Mbona kama Diarra anataka kufanya comeback dakika za lala salama.
na mechi washalingana.
Bana changamoto kweli kweli. Yaani kwenye hii position tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Kwa sababu msimu uliopita Diarra alikuwa na msimu mzuri, lakini Ley Matampi alienda kuchukua ile tuzo kwa sababu alikuwa na clean sheets nyingi na ametoka Coast. So unasubiri kuona msimu huu Ni kitu gani ambacho kitatokea kwa magolikipa wawili?
Na hiki ambacho anakifanya Musa Pinpin Camara kuruhusu mabao kwenye kila mechi, tunaweza tukasema wanaenda mechi inayofuata ni dhidi ya RS Berkane, mechi ya fainali tunaweza tukasema. Tunafahamu RS Berkane wakiwa nyumbani ni timu ambayo inatafuta magoli mengi sana. Simba anaenda kufanya kitu gani ili kutoruhusu au mabao mengi?
Binafsi naiombea Simba ishinde. Natamani kuona Simba inakuwa bingwa kwa sababu Simba anawakilisha nchi na Watanzania tutakuwa proud kuona Simba anachukua ubingwa wa Afrika. Rekodi itaandikwa kwamba timu moja ya Tanzania imetoa ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Hichi ni kitu ambacho tunakipenda Watanzania kukiona. Umeona? Ila mbele yao kuna mzigo mzito. Sasa nataka kuona kama Simba ndo punda, kwa sababu wanasema mzigo mzito mpe.
Punda.
Nataka kuona kama Simba hii ni punda au ni nini, kwa sababu wanaenda kukutana naye, anajua vizuri haya mashindano. RS Berkane msimu juzi alitoa yeye, sio? Msimu uliopita katoa Zamalek. Msimu wa nyuma yake alitoa Usma, si ndio? Nadhani wako hivyo kama nimepangilia vizuri. Lakini ndani ya misimu minne iliyopita Berkane kachukua ubingwa wa shirikisho. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu ambacho kiko pale. Berkane ametoa ubingwa wa ndani toka mwezi wa 3. Kwa baada hapo amekuwa anapumzisha wachezaji wake muhimu. Na jana wamecheza mechi tarehe 11 ya kumaliza ligi. Baadhi ya nyota wa kikosi cha kwanza wamewekwa uwanjani ili wapate match fitness. Katika mechi kama hizi zenye pressure, uarabuni na kila kitu, unahitaji wachezaji wako wote kuwa bora. Unahitaji wachezaji wako wote kuwa kwenye siku zao. Umeona? Simba wanahitaji ubingwa, wanahitaji Kamara kuwa kwenye siku zake mechi zote mbili. Kwa sababu ni mechi ambayo utashambuliwa, then unahitaji golikipa wako kukuweka mchezoni all the time. Na moja kati ya strength kubwa ya Berkane ni defense yao. Berkane mechi ligi hii, kwenye ligi msimu huu wamekuwa wanashinda sana 1-0, 1-0, 1-0 kwenye mechi za ndani. 1-0, 1-0. Huku shirikisho ndo wamekuwa wanatandika mtu goli 4, goli 5, 2, 3. Lakini kwenye ligi mara nyingi wamekuwa wanashinda 1-0. Kwa hiyo ina maana wakikufunga goli moja kulipata ni changamoto. Wana muundo, wanazuia kitimu zaidi. Wachezaji wengi wenye experience miaka 30, 25 wana hiyo experience. Kwa hiyo Kamara anatakiwa ku step up, lakini pia wachezaji wote wa Simba wanatakiwa ku step up ili kuipambania nembo ya timu yao ya Simba. Lakini binafsi ukiniuliza, natamani Simba awe bingwa, ingawa fainali ni ngumu sana.
Fainali ni ngumu sana. Kwenye hizi mechi za ndani vipolo hivi vinne, Joshua Mutale amekuwa akipewa nafasi sana. Pengine tunaweza tukamuona kwenye fainali mwalimu akaamua kumchagua yeye kwa kwanza.
No doubt. Mchezaji mwenye form kuliko wote sasa hivi Simba. Kwenye hizi mechi 4 5 zilizopita, mechi 4, mchezaji mwenye form sana. Of course creativity iko pale. Na uzuri naona kwenye uwanja wa mazoezi ni kama kuna ka chemistry kameanza kutengenezwa baina yake na Mukwala na Kibu. Kwamba bwana mimi nikiwa kwenye zoni ya 14 nakutana na timu ambayo imepack basi kweli kweli, nita force kwa one touch football. Nikikupa nirudishie, nikikupa nirudishie, nikikupa nirudishie, and then tuna direct kwa Mukwala na score au Ateba. Kuna hako ka chemistry, yani inaonekana hivi vitu wanafanya kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu jana vimetokea kama mara 4, mbili zimezaa magoli, mbili zimefeli. Kwa hiyo binafsi mimi nikimuona kwenye first 11 Budo Mutale sitoshangaa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonesha kitu.
Kwa maana hiyo, Hansi, utamuona Joshua Mutale Budo akisalia Simba Sport Club kwa consistency ambayo amezidi kuionyesha kwenye kikosi cha Mwalimu Fati.
Sasa kubaki mimi sijui, kwa sababu mpira wa Tanzania tunaujua wenyewe. Inawezekana watu waishafanya maamuzi muda mrefu na mbadala wake inawezekana watu waishampata. Sasa utawakataza wasimnyoe, au kama wataona muda sahihi wa kumnyoa watamnyoa, ataenda sehemu nyingine. Wakiona ni sahihi kubaki.